Ndugu katibu wa idara ya uenezi, hadhara hii ni ya kwako. Mimi nimesimama hapa kuleta salamu za mkoa wa Dar es Salaam. Mkuu wetu wa mkoa Albert Chalamila anaelekeza sisi wasaidizi wake katika maeneo yetu tuendelee kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, na kazi hii tunaendelea kuifanya. Jana ulikuwepo katika jimbo la Kibamba, pale tulitesti mitambo. Leo tupo katika jimbo la Ubungo na hapa pia tumeendelea kutesti mitambo. Tunakukaribisha katika mkoa wa Dar es Salaam. Kule kwingine ilikuwa ni Bashraf, hapa ndiyo Dar es Salaam. Ukizungumza Tanzania unazungumzia Dar es Salaam, na ukizungumza Dar es Salaam unazungumzia Ubungo. Huwezi kuingia Dar es Salaam kama hujaingia Ubungo. Ukiondoa mikoa ya kusini kwa maana ya Lindi na Mtwara, ukaondoa na mikoa ya kaskazini Manyara, Arusha, Kilimanjaro na Tanga, mikoa mingine yote ukiondoa Zanzibar, lazima uanze kwanza kuingia kwenye lango la jiji. Kwa hiyo tunakukaribisha sana kwenye lango la jiji, mlezi wetu. Lakini juzi tulikupokea pale Diamond ukiwa unafungua. Yale uliyoyaona pale, mafuriko ya kutoka Ubungo ilikuwa ni shazi. Jana umekutana na mtiti wa watu pale Kibamba, na hili unaoliona hapa ni nyomi. Ndugu mwenezi, tunataka tukuhakikishie kama yako maeneo mengine ya kuongeza nguvu, tutume tuje tuongeze nguvu. Kwa Ubungo kazi imekamilika. Tunazo kata zote 14, mitaa 90, lakini pia tunayo majimbo mawili ya uchaguzi. Mheshimiwa Rais ambaye ndio mwenyekiti wa chama akasema mwaka huu tuna kivumbi. Sisi kwenye kivumbi hiki Ubungo tulishamaliza kazi. Tunasubiri muda turejeshe hesabu kwa wenye duka, sisi wauza duka. Ndugu mwenezi, sisi tumepokea miradi ya maendeleo kwa kipindi cha miaka mitatu ya Dr. Samia bilioni 100. Eneo la afya tumepokea bilioni 11. Elimu sekondari tumepokea bilioni 10. Elimu msingi tumepokea bilioni 19. Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Kwa hiyo tunapozungumzia kurasa 303 hapa tumeshafunga hesabu. Chukua hesabu yako, angalia maeneo mengine katika mkoa wa Dar es Salaam mwenezi. Eneo la afya, hospitali ya wilaya imepokea bilioni 3. Bilioni 1 imekwenda kwenye vifaa tiba, bilioni 1 imekwenda kwenye majengo miundombinu, bilioni 1 kwa watumishi. Leo tunavyozungumza mambo yanayohusu huduma za afya sio shida zetu. Ndio maana kwenye kero 42 ulizopokea leo, kero ya afya huwezi kuikuta hapo. Mwenezi, mimi nikuombe, jana uliniruhusu nitembee kwa ujasiri na nichangamke. Baada ya kurudi nyumbani niliswali rakaa 2, nikamwomba Mungu anipe hekima kama ya Nabii Musa, lakini anipe busara kama ya Nabii Suleiman. Lakini wakati naamka leo asubuhi niliongeza simu zangu zote mbili bando, na hapa nataka nikwambie, atakaye nibipu nitampigia. Tunapokwenda maendeleo yanaonekana, na wewe ni mwana Dar es Salaam. Ubungo tunaoizungumza leo umetoka kwenye kituo cha kimataifa cha East Africa, ambapo leo watu hawatokwenda Guangzhou, watakuja hapa kutafuta bidhaa kwenye wilaya ya Ubungo. Mwenyekiti wa CCM na katibu, kwenye eneo la ziara ya mwenezi, msitafute mafuriko, mafuriko yamemalizika hapa. Nawashukuru sana.